Naitwa Dr. Omari Buguyu, ni mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali kutoka Wizara ya Afya, ambapo kwa sasa ninasimamia kikosi kazi cha huduma za msaada wa kisaikolojia, msaada wa kijamii na huduma za afya ya akili au MHPSS Pillar, ambayo ni miongoni mwa vikosi kazi karibu 9 vinavyoshiriki katika utoaji wa huduma kwa waathirika wa ajali hii iliyotokea hapa Hanang' mkoani Manyara. Wito kwa jamii yetu, kwanza kwa haraka haraka kutambua kwamba baada ya janga hili watu wengi waliumizwa na wameumia na bado wanaendelea kuumia. Kwa hiyo swala kama kulia ni jambo la kawaida. Tutapokuta watu wanalia na kuomboleza, tuendelee kuwapa support, na nafikiri mafunzo tulishatoa kwamba tusizuie watu kulia, kuonyesha hisia zao ni jambo la msingi. Tuache watu wanaotaka kulia walie. Tunachotakiwa ni kuwapa support, kutowacheka bali kuwabembeleza, kwa maana ya kuwatia moyo, lakini si kuwazuia watu kuendelea kulia. Ni jambo la msingi, linamsaidia katika kupona. Lakini swala la pili, jamii pia inaweza kutusaidia katika kufanya tathmini ya watu walioathirika. Tunatarajia watu waliumia, lakini taratibu watu wanaanza kupona. Na kwa hiyo tutakapoona dalili endelevu, kwa mfano leo ni wiki ya pili na kuna mtu hataki kula, hataki kufanya jambo lolote, afanye amelala au amekaa tu eneo hilo, mtu ambaye bado ana mawazo ya kufikiri kwamba maisha hayana thamani na anasema bora afe, au anataka kwa kusema, anaonyesha dalili za kutaka kujiua au kujidhuru kwa namna yoyote, huyo tunaomba kwa haraka kabisa tuwasiliane na viongozi watendaji katika jamii zetu, kwa sababu watendaji tumewapa elimu hii, lakini pia watu wa huduma ngazi ya jamii wawape taarifa hizo, na watu wa msaada wa saikolojia watakuwepo katika eneo hilo kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza. Dalili nyingine ambayo tunahitaji kuchukua hatua ni kwa watu ambao wanatumia pombe kupita kiasi, hasa wakati huu ambapo tumeona baada ya janga hili kutokea, tunaona mwenzetu matumizi yake ya pombe ni makubwa kupita kiasi, inaonyesha kwamba amezidiwa na anatumia kilevi kama sehemu ya kukabiliana na changamoto hii, na mbinu hii si mbinu sahihi. Na hivyo kama yupo mtu kwenye jamii wa hali hii, ni vema tukaendelea kutoa taarifa, na wataalamu wetu wa huduma ya kwanza ya kisaikolojia wanaweza wakafika kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini aidha ameonyesha dalili au hajaonyesha dalili, mtoto yoyote ambaye alishiriki moja kwa moja katika janga hili akiwa sehemu ya waathirika au amepoteza ndugu, wazazi na watu wengine katika jamii, naye ni muhimu tukamtolea taarifa ili aweze kupata huduma. Kwa sasa vituo vyetu vya kutoa huduma hasa kwa watoto viko katika maeneo makuu matatu: shule ya msingi Katesh, shule ya msingi Jorodom na shule ya msingi Gendabi, ambapo walimu wanapata mafunzo wa kutoka shule mbalimbali. Lakini hivi ndivyo vitakuwa vituo vyetu vya kutolea huduma ya kwanza kwa watoto, ambao hawa watatuunganisha na wataalamu wa saikolojia kwa ajili ya matibabu zaidi. Tuko hapa hospitali ya Tumaini na walimu karibu takriban 30 ambao tunawaandaa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwao wao binafsi, lakini watoto watakapofungua shule. Na kama serikali imeanzisha program maalum inasema back to school program, kwa sababu baada ya janga hili tunatarajia kufungua shule mwezi Januari, na watoto wengi watakuwa wamerudi mashuleni, na kwa bahati mbaya wapo watoto ambao tumewapoteza, na kwa hiyo watoto wataanza kutambua kuhusiana na msiba wakiwa shule wa wenzao ambao wamepotea. Lakini wapo watoto wengine watakuwepo, watakuwa wamepoteza ndugu, wamepoteza wazazi, na walimu pia wapo waliopoteza mali. Kwa hiyo hali tunafikiri Januari pia watahitaji msaada. Sasa kabla hatujafika Januari, tunawajengea uwezo walimu kwa sasa kwa ajili ya kuweza kujihudumia wao wenyewe, kuhudumia walimu wenzao na kufanya maandalizi kwa ajili ya kutoa huduma katika mashule. Katika kipindi hiki cha takriban wiki nzima, walimu, sisi na watoa huduma wa wilaya hii ya Hanang' tutakuwa tukifanya vitu vikubwa vitatu katika shule. Moja, tutaiomba jamii kuleta watoto wale ambao wako maeneo ya jirani, si lazima wawe wa shule hiyo, lakini katika vituo vyetu ambavyo vitakuwa katika shule tatu katika maeneo yaliyoathirika zaidi, kwa ajili ya kuzifanya shule kwanza Ziwe sehemu ya matumaini, kwa sababu shule hizi pia zilitumika kama kambi ya kuhifadhi waathirika. Sasa tunataka iondoke taswira ya kuwa ni sehemu ya kuhifadhi waathirika. Kwa tumeandaa na tumeweka, tunaratibu michezo mbalimbali kwenye mashule ili tuweze kuzimeji taswira hizi mbili. Moja ilikuwa ni sehemu ya kambi, sasa imekuwa ni sehemu ya michezo wakati ule wa maafa, ili taswira hii nzuri nayo pia iwepo. Lakini shuleni kutakuwa kuna kufanya assessment, yani tathmini ya watoto ambao wameathirika. Tuna timu ya watu wa saikolojia kwa ajili ya kuwapa huduma ya kwanza wale watu ambao tutabaini kwamba wameathirika sana na watahitaji huduma. Lakini pia tutatoa michezo kwa ajili ya kuleta burudani, lakini michezo pia ni sehemu ya assessment. Wapo watoto ambao walikuwa wanapenda kucheza lakini hawatofurahia michezo hata baada ya kuiweka. Kwa hiyo michezo tutatumia kwenye assessment. Lakini la mwisho tutafundisha kitu kinaitwa art therapy. Maana yake ni huduma ya kisaikolojia kwa kutumia uchoraji, yani taswira zile mtu anaweza kaelezea hisia zake vizuri, lakini pia matibabu yanafuata kwa kutumia huduma hizo hizo. Na ni taaluma na teknolojia ndogo ambayo tutawawezesha walimu ili waweze kutoa kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo tunatarajia kuyafanya. Kwa hali ilivyo kwa sasa, nafikiri hali inazidi kutengamaa na kunakuwa na matumaini makubwa, na kwa hiyo tunaona sasa huduma hizi zinaweza kutolewa pia kwenye jamii. Wito wetu na wito wangu mimi binafsi, lakini wito wa serikali kwa jamii ni kwamba tushirikiane katika jamii zetu kwa ajili ya kutumia hizi rasilimali chache ambazo tumeziweka kwa ajili ya watu wote, lakini jamii pia itusaidie katika kubaini na kutambua wale ambao wanahitaji msaada zaidi wa kisaikolojia, hususan wale ambao wamepoteza mali, wamepoteza wapenzi wao, lakini wale ambao walikumbwa na dhama hii moja kwa moja wakiwa ndani ya janga wakafanikiwa kujiokoa, au walikuwa wakishiriki katika kuokoa wengine, hata kama hana dalili yoyote ya kuonyesha kwamba ana tatizo la kisaikolojia au la afya ya akili, lakini tunajua ni kwamba ni vema tukawapa huduma ya kwanza kwa sasa ili waweze kuwa na mbinu za kutosha kuweza kukabiliana na changamoto. Taaluma yetu inaonyesha kwamba katika janga lenye ukubwa huu kuna watu wanaweza kuonyesha dalili za wazi katika wiki ya kwanza, lakini mpaka miezi 6 na wengine mpaka miaka 2 bado wanaweza kaendelea kuumizwa na hili lililotokea sasa. Kwa hiyo kama tukiwabaini wale waliokuwa katikati ya tukio, ni vyema nao pia tukawajengea uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto zozote za kihisia au za tatizo la afya ya akili pale zinapojitokeza.
Naitwa Grace Minja, ni afisa elimu kata ya Gendabi. Nimetokea eneo ambalo lilipata haya majanga ambayo kwa sehemu kubwa imeathiri watu, jamii, mali zao, lakini pia kwa sehemu yetu ya elimu, mimi kama mwalimu imeathiri sana wanafunzi katika shule zetu, shule mojawapo ikiwa ya Gendabi pamoja na shule ya Dumana. Na leo tumekuja kwenye mafunzo kwa ajili ya kutuwezesha kukaa karibu na wale wanafunzi hasa kisaikolojia, kuwasaidia, kwa sababu wengi katika hali zao za kiakili wameathirika sana, kwa sababu wamekutwa na majanga mengine ya vifo, wengine wamepoteza mali zao, lakini mazingira yale ya kielimu watakapokuja, bado yale waliokumbana nayo, yale matatizo watakuwa bado yako kwenye akili zao, yako kwenye fahamu zao, kwa hiyo yatakuwa yanawasumbua kwa sehemu kubwa. Mfano, alikuwa na uniform zake nzuri, kwa wakati huo anaweza akawa hana. Alikuwa na madaftari yake, ameandika kumbukumbu zake nyingi za masomo waliokuwa wamefundishwa, lakini kwa wakati huo atakuwa hana. Kwa hiyo atakuwa ana namna fulani ambayo atajisikia tofauti na wale wengine ambao walikuwa hawajapata hayo majanga. Kwa hiyo sasa tunajifunza namna ya kwenda kukaa nao karibu, kuwasaidia kiakili, kimwili na hata kiroho.
Naitwa Mwalimu Faustin Athumani Isuja. Pokea mafunzo haya vizuri, kwani yameweza kutujengea uwezo wa kwenda kuwaandaa watoto wetu ambao wapo katika mazingira ambayo yamekumbwa na majanga haya ya mafuriko katika eneo letu hili la Gendabi. Kwa sehemu kubwa watoto ambao wako katika mazingira yale wamepoteza ndugu zao kwa maana ya wazazi, lakini pengine na watoto wenzao. Lakini tunaamini pia wakati wanarudi shuleni watakuwa tu tayari kisaikolojia wameathirika. Lakini sasa kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata, Tunaamini kwamba tunaweza kuwasaidia hasa pale tunapobaini watoto wetu wamepata madhara au athari kubwa ya kisaikolojia.